Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limetoa taarifa juu ya vifo vya watoto wawili ambao wamefariki dunia baada ya kujifungia ndani ya gari huku wakiwa wamefunga vioo na kupelekea vifo vyao kwa kukosa hewa. Tukio hilo limetokea Januari 9 mwaka 2022 saa 7 mchana katika mtaa wa Salanga Ungindoni, Kigamboni, wakati mama yao aitwaye Neema Shayo mwenye umri wa miaka 33 akiwa katika ibada ya kanisa la Efata Ungindoni Kigamboni aliweza kumwagiza mfanyakazi wa ndani Odilia Msamba mwenye umri wa miaka 18 kwa ajili ya kwenda kumpa dawa mtoto Abia Joseph mwenye umri wa miaka 2, ambapo maji na dawa vilikuwa ndani ya gari hilo namba T 850 DWL aina ya Nissan Double Cabin ambalo lilikuwa nje ya kanisa hilo. Ndipo watoto hao waliamua kulala ndani ya gari hilo wakiwa wamefunga vioo.
Wafariki dunia baada ya kujifungia kwenye gari huko maeneo ya Kigamboni jijini Dar es Salaam. Tukio hili limetokea tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2022 majira ya saa 7 mchana katika eneo la mtaa wa Salanga ambalo lipo Ungindoni, Kigamboni, Temeke jijini Dar es Salaam. Mama mmoja aliyejulikana kwa jina la Neema Shayo mwenye umri wa miaka 33 alifika eneo hilo na kwenda kufanya ibada katika kanisa la Efata lililopo katika mtaa huo wa Ungindoni. Wakati ibada ikiendelea, alibaini kuwa mtoto wake mdogo mwenye umri wa miaka 2 ambaye alipaswa kupewa dawa, alipaswa aende kupewa dawa na kijana wa kazi, binti wa kazi ambaye alikuwa amemwajiri kumsaidia katika kazi hizo. Binti wa kazi alifahamika kwa jina la Odila Msomba mwenye umri wa miaka 18, alipewa funguo za gari namba T 850 DWL Nissan Double Cabin na kwenda kufungua gari hilo, lakini akiwa na mtoto mdogo aliyefahamika kwa jina la Abia Joseph mwenye umri wa miaka 2. Baada ya kufungua mlango wa gari lile, Odila alimpa dawa, lakini baadaye na maji, wakashindwa kufungua mlango kutoka nje, milango ilijilock na wakaanza kuhangaika, wakakosa hewa na baadaye wakawa kwenye hali mbaya. Na mama yule alipobaini mtoto yule wa kazi harudi, alikuja kuangalia pale kwenye gari lake na kuwakuta watoto hao wakiwa kwenye hali mbaya, huku mlango ukiwa umejifunga wakiwa wamekosa hewa. Jitihada za haraka zilifanyika za kuwakimbiza watoto wote hao wawili hospitali, lakini kwa bahati mbaya wote wawili walipoteza maisha. Wito wa Jeshi la Polisi kwa wananchi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kwa wazazi na walezi kuchukua tahadhari za ziada